Gavana wa Embu Cecily Mbarire amepuuzilia mbali madai ya ubaguzi katika mgao wa bajeti ya kaunti na baadhi ya viongozi wa eneo hilo.
There was misinformation that the money was skewed towards certain areas. The mistake that was made is that even projects that were beneficial to the entire county and therefore happened to have been physically located at the county headquarters, the whoever was analyzing decided those projects only benefit certain parts of the county.
Kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Embu Ngari Mbaka alionya uongozi wa kaunti kutokana na kile alichotaja kuwa kuwatenganisha watu kwa misingi ya vyama na walivyopiga kura, akisema eneo la Mbeere lilifadhili mchango mkubwa wa kura kwa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza.
Terms of consideration, tumeona ya kwamba kuna ameweka budget, lakini tukiangalia vizuri tunaona kwamba ni kama kuna mapendeleo ama kuna pale hajafanya balance vizuri ikija upande wa sababu tukiangalia na appreciating that we represent regions and we come from some communities. Na kama mimi nikiwa kiongozi nimetoka upande wa Mbeere na sana sana Mbeere South, hii ni Mafuria, tumeona ni kama hiyo balance haijaingiana vizuri.
Aidha, alifichua kuwa katika mkutano na gavana, madiwani waliibua shaka kuhusu ugavi huo ulivyofanywa.
Hivyo yetu ni kusema ya kwamba ni kweli ndio amefanya hii ni supplementary yake ya kwanza, na ni kweli ya kwamba tuna appreciate ya kwamba ni supplementary, sio main budget, lakini tulikuwa tunatarajia tuone at least akifanya hii mgao ionekane ya kwamba considerations ama kila region imekuwa considered, lakini hiyo haikutendeka. Kwa hivyo yetu ni kusema kama viongozi wa kutoka upande ya chini ya kwamba tunatarajia ya kwamba tuone katika hii budget ijayo hiyo mambo isionekane.
Hata hivyo, gavana alijibu madai hayo akisema kuwa kiwango kikubwa cha fedha kilielekezwa kuimarisha taasisi kama vile hospitali ya rufaa zinazohudumia kaunti nzima.
So we also had to now break down that budget and show what was budget, what was county projects that are specific to the entire county and what was ward specific or sub-county specific project. And upon my explanation, it was clear that that narrative was not true.
Diwani Mbaka alitaka makini katika mgao wa bajeti ijao ya mwaka 2023 2024, akisema kuwa takriban asilimia 50 ya mapato yanayovunwa yanavunwa kutoka maeneo hayo aliyodai yametengwa na kuwa sharti yote yapokee mgao unaoendana na mchango wao.
Expecting a lot of consultation. Even some of us who are elected independent, people trusted us, we were in those political parties. We were rigged out, and when we came back, our mandate, our core objective is how to work for the people of Embu, regardless of where one's come from. Because me, I'm not go, it's not possible for me to go to my ward. I know who voted for me and who did not vote for me. So I'm there serving Ruguru Ngandori people at equal level. Those who voted for me and those who not voted for me, because I want to advance my political career. And you can only advance your political career by including everyone. Those who are for you and those who are not for you.
Diwani wa Ruguru Ngandori Muturi Mwombo aliainisha haja ya kushiriki mazungumzo ya kina ili kuepuka malumbano yanayoweza kulemaza hatua za maendeleo.
But I did also promise that going forward, starting with the budget of June, we will now narrow down to other areas that are very key.
Aidha, Gavana Mbarire alisema kuwa katika bajeti inayotayarishwa mwakani, serikali yake ingeangazia masuala ya kina kama utata wa maji ambao umekuwa ukiwakera wakazi wa Mbeere licha ya kuwa wenyeji wa miradi ya mabwawa.